Da, siwezi kabisa kuendelea kuvumilia hii njaa, itaniua. Ngoja nimkope tena Recho, japo sijui kama atanipa, maana sijamaliza deni lake la mwanzo.
Halo, mambo vipi?
Poa tu Recho, mzima wewe?
Mi nipo shega kabisa, tena nimefurahi sana kunitafuta wewe mwenyewe. Vipi, ndio unataka kunitumia ile hela yangu nikutumie namba?
Hapana Recho, hali yangu bado ni mbaya sana. Yaani sina hata shilingi 10 hapa nilipo. Hapa penyewe nimekupigia simu ili nikukope tena hata 3,000 tu, nipate hata hela ya kula kwa mchana wa leo.
Yaani wewe kweli huna aibu kabisa. Pesa nilokupa mwanzoni hujarudisha, unataka nikukopeshe hela nyingine. Kwa namna gani wewe?
Recho rafiki yangu, mimi nitakulipa pesa yako yote nikipata. Yaani huwezi amini, tangu ninywe juisi jana ya 500, yaani sijapata kitu kingine chochote cha kupitisha hapa mdomoni mpaka sasa hivi. Kiukweli nipo ubao.
Hivi unadhani mimi ninayo sasa? Mwenyewe nimetoka hapo Da Group sasa hivi nimeenda kuchangia damu, ndo basi wakawa wamenipa mandazi 10 na soda. Mimi mwenyewe hela sina.
Wow, asante sana kwa kunipa huu mchongo, maana ningekufa na njaa leo. Tena nipo maeneo haya haya. Ngoja nijitose hapo na mimi nikachukua yo mandazi na soda.
Embu acha maneno mengi bwana, hela yangu mimi utanipa lini?
Subiri kwanza Recho, nizame hapa site then nitakurudia.
Yaani hakuna hasara kubwa kama kumkopesha hela mtu asiye na kazi. Yaani kama tu umeitupa. Mimi mwenyewe nina shida zangu hapa, namwambia nipe hela yangu, ananiletea maneno mengi.
Dokta, habari za saizi?
Salama kijana, karibu nikuhudumie.
Dokta, mi nimekuja hapa kuchangia damu, sio kwamba naumwa. Hapana. Ni lengo moja tu la kuchangia damu.
Wow! Yaani kama taifa letu lingekuwa na vijana 50 kama wewe, hakika tungefika mbali sana.
Ni kweli kabisa dokta usemayo, taifa letu lina vijana wachache sana wenye uelewa wa kujitolea kwenye mambo ya msingi kama haya.
Embu niambie kijana, ni jambo gani limekupa msukumo mkubwa kiasi hiki hadi ukaamua kuja peke yako katika hospitali yetu ili uweze kuchangia damu?
Dokta, jambo la kwanza ambalo limenipa mimi msukumo, la kwanza kabisa ni kuokoa maisha yangu, lakini pili ni kuokoa maisha ya watu wengine.
Safi sana. Basi ngoja tuanze zoezi letu.
Subiri kidogo dokta, hebu nipe utaratibu wa kuchangia damu katika hospitali yenu uko vipi?
Okay, utaratibu uko hivi. Kwa wale ambao wanachangia damu lita 1 hupewa biskuti moja na Ufresh, ila kwa sasa zimeisha. Lakini wale ambao wanachangia lita 2 hupewa mandazi 10 na soda.
Okay, fine. Nitoe lita 2 dokta.
Ubarikiwe sana kijana kwa kuchangia damu katika hospitali yetu.
Hakuna tatizo dokta. Wewe nipatie tu hayo mandazi yangu na hiyo soda, nikaendelea na majukumu mengine.
Samahani na pole sana kijana, kwa bahati mbaya soda na mandazi pia yameisha.